Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sijapata time, mimi siwajui.
But umewish
Nawaona, unajua kuna wasanii ambao wako close, unakutana nao, ambao kuna wasanii mimi nikitoka tu hapa hapa nishakutana nao hata watatu. Na bado nitaendelea kukutana nao mpaka giza linaisha. Lakini kuna wasanii sitakutana nao hata miaka 3. Ina maana ndo company hizo. Wale sijawahi, ni wadogo. Pateni nimekutana naye juzi, mara ya kwanza namuona sura yake. Nimemuona kwenye event ya Paula. Sijawahi kumuona, ndo nimeona Sajenti, ndo sijawahi kumuona kabisa.
Alikuwepo naye.
Niliona interview Chino yuko na Sajenti. Mimi nilikutana na Chino, nilipita nilimuona anafanya interview. Fanya interview, lakini siku focus na watu. Kwa hiyo nafikiri alikuwepo. Kwa sababu kwenye interview nilimuona yuko pembeni. Na pia tukupata bahati ya kuongea, simjui yani in short.
Yale masimango ambayo anawapitia ungetamani kuambia nini watu? Sababu kuna mwingine ana comment, mimi nimeacha kazi zangu dogo kwa sababu ya kukusimanga.
Lakini anamsimanga, ameacha kazi ya msimanga.
Tulia hapo.
So Dogo ni big artist now. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Natakiwa watu waelewe kwenye maisha ya kuwa kwenye sanaa unabeba kila kitu. Sisi ni kama majalala, matakataka, mashimo. Kuna mwingine anatupa pampers, mwingine anakuja kutupa chakula. Kuna mwingine anatupa hela, mwingine anatupa kisu. Kwa vitu vingi vinaingia. Inatakiwa tu manage. Ndio hicho kitu hata ndani kuna interview nilikuwa nafanya nilizungumzia hicho kitu. Wasanii ukiona leo kaja usimbebeshe vitu vingi kwamba wewe mkubwa wewe sijui nini. Inatakiwa apate, mwambie kwamba inabidi upate miaka 3 ya kustick kwenye game, uwe noma, ba after miaka 3 utakuwa top artist. Kwa ina maana saizi bado wako kwenye depressions popular kama maji yana.
Kumalizia pia kuna story ambazo wengi walikuwa wanazizungumza sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya clip zako ambazo zilikuwa zinaenda sana ukiwa unafanya ngoma zako au melody kipindi cha nyuma.
Yeah.
Sasa hivi una ngoma mpya na I think bado haijatoka.
Yeah.
The way ulivyopita kule, umepita kama ngoma zako za zamani kufanya melody za kipindi cha nyuma.
Yeah.
Watu wakawa wanajiuliza pengine Meja Kunta kaona sasa hivi mziki wa kipindi hichi hapa, kaona badilishe melody, akaamua arudi kwenye ngoma zake za nyuma.
Umeamua? Yes, music. Mimi si unaona leo umeshangaa tu surprise nimefanya Bongo Flava. Mimi muziki ninayo mingi. Nikisema tu nikipiga hesabu nyimbo ambazo nimerekodi. Mimi kuna nyimbo nimezirekodi afu sisikilizi. Inafika mwaka sasa hivi. Unajaribu kuni understand. Yaani maana yake tunafanya project nyingi. Ndani kuna kuwa na majimbo mengi kuliko yanayotoka. Kwa mwezi msanii anaweza akatoa nyimbo moja, ila kwa huo mwezi karekodi nyimbo 5. Kwa ina maana tunakuwa na project yanajaa ndani. Kwa inafika tu wakati like kama sasa hivi mnakaa mnaitana kama hivi tulivyokaa hapa, tutoe nyimbo gani tunazisikiliza. Ah, hii kali, ila tubadilishe hiki. Kwa unakiongezea. So ni moja ya plans.
Sio kama umemisi.
No. Yaani nina nyingi, nachagua tu hii sasa hivi itoke, hii itoke. Sasa hivi watu toe hizi game za kuimba, watu wanaimba sana. Kuna kipindi kweli of course tuliimba sana. Kwa kuna boa masikio yanachosha. Kitu kikifanyika, piano zilikuwa sana zimeit sana hapa piano. Lakini sasa hizi zinawachosha watu masikio, like tumesikiza sana. Watu sasa hivi wanataka vitu vingine. Kwa hiyo maana usanaa ndio iko hapo. Ndio maana naambiwa msanii una maintain like inatakiwa ucheze hapo. Watu sasa hizi wanataka muziki wa kusikiliza wapi? Nataka mangoma ya kupiga kubeng, nataka hiki, kwa hivyo. Yeah.
Sawa bana, sisi tunakushukuru sana.
Mimi pia nashukuru sana.
Salimia za Elisa.
Sawa, hamna shida.
Mwambie sisi tunatakia kila la heri.
Sawa.
Hata Okay.
Kwa ni washikaji zangu. Yeah.
Sawa, ni rumors au are true hivi vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao?
No comment. No comment.
Lakini kwa sababu watu tayari wana majibu na tulimuona Juma Lokole anasema pika pakua.
Yao, wao majibu yao baki naye. Juma hajui chochote. Sisi tunajua ukweli.
Lakini
Sisi ukweli tunao sisi, Juma hajui kitu.
kwa sababu pale alisema Mashalavu mimi nimeshindwa kujikaza. Sasa kiunganisha doti wa Sowiso na Mashalavu ni washikaji sana. Lakini the same time wewe na Mashalavu ni washikaji sana. So hii gang ya Wasowiso Mashalavu
Labda Masha ameona close yangu mimi na nadhani kaona labda tuko karibu sana, labda yeye ndo aka connect dot kumwambia Juma.
si alikuwa anakujaga kwako kukutembelea wanasema.
Masha mimi ni sister yangu kabisa.
Nani Zai anakujaga kwako kukutembelea.
Sasa na yeye anakuja.
Anaweza kukaa muda gani labda kuja kutembelea?
Sio kuja kukaa, si anapita tu kama washikaji wengine.
Hapo hapo nigusie kwa Zailisa hapo kuna hapana, sio ubaya.
Huyo anakaa mbaya huyo.
Kuna story moja ambayo katikati hapa ulishare kupost kwenye Insta story. So ile Insta story watu walikuwa wanaiangalia sana kwenye jicho la tatu, akasema hii picha ilipigwa wakati gani? Kwa sababu picha ilivyopigwa, mazingira ilivyopigwa, ina maana kwamba Kuna namna mlikuwa na karibu sana, pengine kuna vitu vingine viliendelea baada ya ile picha.
Kama picha gani?
Nafahamu watu kibao selfie ya kitandani wakaweka watamaki, ila watu walishamfahamu kwamba
Ile selfie ya kitandani. Unajua ungesogea.
Sasa yule sio Zai.
ni Zai. Kidevu tumekiona, lakini kidevu
Kidevu na nywele, si nywele.
Ah, sio Zai yule.
Meja, mtu ache kidogo bwana.
ni nani yule?
Vipi? Nani huyu?
Yule ni mwanamke lakini sio Zai. Kweli?
Sisi tunamaanisha Zailisa. Sasa anaweza ila sio Zai.
Nitawapa picha yenyewe original sasa.
Tugee picha
Basi tuoneshe hapa.
Picha unayo?
Sina hapa.
liwe rahisi tujue ni nani.
Meneja simu nayo ya Meja?
Hatuwezi kuamini bwana.
Chaji.
Sio Zai lakini.
Lakini bwana Riziki, acha masala watu wameendana.
Yeah, kuna namna
Ikitokea Zai anasema bwana kama vipi Meja, hichi ambacho kinachoendelea watu wanakichukulia kwamba tuna mahusiano, tukiendeleze.
Ikitokea mimi na mahusiano.
Akisema sasa tukiendeleze.
Sasa mimi na mahusiano.
Kwani si Muislamu wewe?
Labda ni na wawili sasa.
Si ndio unaweza kaendeleza.
Mashallah, Zai mzuri, Zai mzuri brother. Yaani hata hilo shavu likitokea kwako wewe utaenjoy sana. Zai mzuri sana.
Kwa una enjoy.
Meja, subiri kwanza nikuulize kitu. Ile picha ya supermarket ni video kweli kama ambavyo watu wengine wanasema?
Sasa yule ndo kwenye ushikaji wetu sasa kule.
Kwamba
Mnapelekana mpaka supermarket?
Tulikuwa wengi ile siku.
Meja, mbona picha ilikuwa ya watu wawili tu?
Tumeonekana wawili tu lakini tulikuwa wengi sana.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu kama 7.
Na wote mlienda supermarket kuchagua vitu vile tu ambavyo nyinyi mlipenda.
No, tulikuwa tumetoka kwenye movement zetu.
Oh yeah?
Tuko kwenye movement, tukapita supermarket.
Na Zaya ikiwemo.
Tulikuwa wote Zai na watu wengi, tulikuwa 7.
Okay. Kwa hiyo mbona 6 7, which is which?
Yaani tulikuwa wengi manangu. Sio, nashindwa kukadiria vizuri
amkuwa wawili.
Sasa kwa nini hawa watu hawapigi picha nyinyi tu?
mpaka nijue fulani fulani fulani. Na wao wenyewe picha zetu wanazo, wakiamua kuziexpose wanaweza kuziexpose anytime.
Au watu, si ndio?
Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia ni kuhusiana na kwenye birthday ya Amala. Kwanza mlikaa meza moja, Bwana Konde alikuwa katikati.
Tulikaa tofauti.
Hapana, usitake kutukatalia. Na video tunazo jue. Bwana Konde alikuwa yuko katikati yako wewe na Zailisa, lakini pia baada ya birthday kuisha, wewe na Zailisa mliondoka pamoja.
Sasa si washikaji.
Ushikaji wenu ni mama.
Alafu mimi nilikuwa na mtoto, Zai na mtoto wangu wako close.
Okay.
Kwa alikuwa anacheza cheza na mtoto, tulikuwa tunaenda kwenye gari yake.
Huu karibu wa mtoto ni kama unatupa mashaka kwa sababu si rahisi mtoto kumzoea.
No, ni mshikaji. Mimi mtoto wangu wa washikaji zangu wote ni iko company.
Oh yeah.
Kwa sababu mtoto wangu mimi na mtoto wa Amo anasoma shule moja. Kwa hiyo ni close, ni company. Kwa hiyo kumuona mtoto wangu yuko na Amo au mwanamke wa Amo ni kitu cha kawaida. Kwa sababu sisi tuna company.
Ila kamzoea sana Zailisa.
Kamzoea sasa hivi.
Labda nigusie hapo kwenye tukirudi nyuma pia kwenye hizi record label ambayo ukimzungumzia msanii kama Ibra umegusia kwamba ni mshikaji ambaye ulikuwa unakaa naye sana karibu, lakini pia ulishai kufanya naye ngoma.
Sana. Yeah.
Kuna issue moja ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, watu kutoka from nowhere kwenye malebo.
Kwenye malebo.
Mimi nataka utoe maoni yako kwamba ya changamoto inaweza ikawa ni lebo zenyewe au wasanii wenyewe.
Experience tu. Sio changamoto, lebo zote ni nzuri. Mpaka wewe msanii umemwona kashachomoka, what?
Mimi nilikuwa nataka nigusie kitu cha nyuma kidogo kabla hujajibu hii swala la kuondoka watu kuondoka kwenye lebo zao. Kuna tetesi zinazosema kuwa wewe na yule mpenzi wako ambao ulikuwa ukitupostia sana yule Mwarabu.
Alafu ungesogea huku Meja.
Wengi tunampenda by the way.
Mbona kama unataka kutukimbia?
Maji shida yalikuwa ananitesa.
Wewe sogea tuongee Meja.
Watu wanasema mmeachana. Kuna ukweli kwenye hilo?
I don't know, no comment.
Vipi no comment?
Ila kuja kwenye msiba pia.
No, no, no. Ai jamani, msimtie.
Wewe ulituletea kwenye mitandao mwenyewe na sisi tunapokea.
Nimewaletea kwenye mitandao like nampenda, nimposti, jamani huyu ni mwanamke wangu.
Oh yeah.
So kitu chochote kingine nisubirieni mimi nitasema, lakini kwenye hii no comment.
Si ndio umesema hapo?
Propaganda nitasema bado nafikiri tunahitaji tupate wakati mzuri. Naweza nikasema nikakuambia wewe, lakini kwangu mimi ikawa sio nzuri. So tunaweka limitation ya vitu, tuzungumze taratibu.
Lakini nje hii kuna mashemeji zetu wa zamani Max walikuja kwenye msiba wa mama.
Watu wengi nimewaona, wengi nimewaona. Hata Tunda alikuja kwenye msiba. Obviously watu walikuwa hivi. Kwa sababu ingawa wengi sikuwaona. Kwa sababu mimi hata kina Tunda wakati wanakuja mimi sikuwaona kwa sura. Lakini nilipigiwa tu simu nikaambiwa fulani alikuwepo, kwa nilipoona na niliona kwenye video. Watu wengine sikuwaona, hata kina brother kina Shaffih Dauda sikuwaona, ni mimi kwa kukutana uso kwa uso, lakini niliona kwenye video.
Lakini
Okay,